Waingie kama mkanisa moya, banatoka banarudia kunyumba, ibada inaisha, kila mtu anarudie. Lakini unajua tena ibada inaisha kwa baba, baba anafika kunyumba na njala dimanche, mama haiko. Hayakuye. Piga simu, oh, roho alibeba ibada leo, Roho Mtakatifu alibeba ibada leo. Haiko mchungaji alibeba, roho ndio roho alibeba ibada, tulibarikiwa sasa tungali mu kipindi njo muwira ndashi mama sai. Bwana nijiuliza sasa. Mboshi tushatoka mkanisa. Sasa mimi nakatala, mimi napinga ile kitu. Wamama mko mnanifuata, jamaa mko mnanifuata. Muache kuombea kwa hii kanisa huku, umweko mserpa, mwingine yuko kama mu église de réveil. Ile ni vitu ya mbaya mbaya sana ndani ya jamaa.
Sawa. Okay. Asante sana Pastor. So mbele nisome hizi ma question. Sijui kama kuna point ingine unaweza kuongea kwanza hapa mbele tufungue laini sasa watu wapige simu, wenyewe watapiga masimu waulize swali.
No, tuachie watu sasa pia kwanza waulize, tuwasikilize nao ili tu ndio.
Okay. Sawa. So kuko maswali, kuko ma comment hapa, sisi tutakuja ziangalia baadaye. So tunaweza kufungua sasa line kwa wale ambao wanaweza taka kupiga simu ili kutaka kuuliza swali zao kwa pastor, kwa sababu kumbukeni tuko tunazungumzia pamoja kwa umoja, ndio topic yetu tuko nayo katika hii.
Ndio.
Nambari yetu ya simu iko hapo mbele ni 204-869-4460. Hiyo ndio nambari yetu ya simu. So ukitaka kupiga unaweza kupiga vizuri sana, na ukumbuke uko kwenye Winnipeg Swahili TV. Tuko live kabisa kwenye YouTube na tuko kwenye Facebook. So usikose kutulike, usikose kushare, kusubscribe kwenye hii channel yetu. Acha tuchukue namba, tunaona kuna simu inaingia hapa. Acha tuchukue hii simu.
Ndio.
Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amen, amen mzee.
Ya, nashukuru sana kwa mafundisho ya leo. Antuka kwa kweli Mungu ambariki mtumishi wa Mungu kuhusu hii mafundisho ya umoja, na ni mafundisho mazuri sana na nitapenda tena mbele niulize swali yangu, nitapenda tena sasa arudie siku nyingine kugusia sasa ile umoja ingine ya kanisa, kwa sababu kuna vitu ambayo alikuwa amegusia vyenye ni vya maana sana vile kwa ajili ya kanisa, yeah.
Ndio.
Lakini sasa hii tuko tunagusia kwanza jamaa.
Ndio.
Bo, mimi antuka hiyo mafundisho ni mazuri sana tena sana, na Mungu amubariki.
Amen.
Nashukuru sana mzee.
Sasa swali yangu ni kwamba kwa sababu nilisikia kwamba wamama ya kwamba tumetupia jiwe sana wamama. Ndio, kwa kweli wamama wengi wanafanya sikatale, wanavunja umoja katika jamaa. Kosani yangu ilikuwa mahali ya kuhusu maproje. Nilipenda nigusie ya kwamba wababa wengi tujue ya kwamba fondema ya nyumba zetu sisi wababa njo tunaishika, na wakati tunaishika, kitu ya kwanza tukikosa communication katika ile jamaa, ile ndoa haitasimama.
Ndio.
Na unakuta ya kwamba mama anakamata advantage ya ile manque de communication ya baba. Nitakupatia mfano. Unakuta ya kwamba wamama wakianza, kwa mfano mama kama anafanya projet pasipo kuambia bwana yake,
Ndio.
tuseme kwa mfano, wala mama anasafiri na anarudia na projet, ninakuta ya kwamba anaweza kuleta projet, sione vibaya kwamba eske ni mubaya kama nakuya na projet, eske ni baba tu njo anapaswa kupana projet wakati yenyewe kwa mfano baba hakuna projet yoyote yenye baba anafanya, hakuna projet yoyote yenye iko juu ya meza yenye baba alikuwa ameandaa wala ameanza. Je, mama akitoa projet ni mbaya? Ile ni swali yangu ya kwanza. Swali ya pili, Mjue ya kwamba wamama wengi wako wanapiniri, mimi natafuta kuongeza, wako wanalipisha kisasi.
Okay.
Namna gani utakuta wasie wa papa wengi tunafika hapa Bulaya, tunakuya na ndio sisi ndio vichwa ya nyumba, lakini wakati tuna gaspiller pesa, tunakamata madeni.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, mke anakuwa na nyamaza pale kimya, msizani kama wale wa mama wako wanabaki kimya, wako wanaangalia labda nao kisha kesho yake.
Mhm. Mhm.
Mi haiko kusema mimi nawapatia sababu ya kupinire, lakini mi naona kama vitu yengine ni hawa wamama wako napenda wapinire wa bwana yao, kwa sababu wa bwana walifika wakachukua hiki, wakachukua madeni, wakanini.
Mhm.
Sasa wanaona pesa zote zenye zinaingiaka munyumba zote zinaendaka ni kumadeni, zote zinaingiaka kunini.
Mhm.
Alafu bibi anaona sasa, huyu bwana inaonekana hatutafanyaga hata projet mu maisha. Alafu sana analeta projet, inaweza kuwa shida.
Mhm.
Ile ni wazo yangu, ile ni kitu ambayo na mimi niko najiuliza, eske aba ba mama habiko banapinire macouple, eske habiko banasema sasa acha na sie tuangalie, je, ni kwa wema?
Mhm.
Ni kwa wema walete wa projet? Kama projet haziko, je, eske mama naye hawezi kuleta projet akiona ya kwamba projet, par exemple tuseme hizi maprojet hizi tuko nafanya maAfrike, nadhani mtumishi wa Mungu aligusia sema projet tuko nafaa Afrike mara mingi tuko tunazifanyia njo mafamille, hatuko nazifanyizia juu ya intérêt ya foyer yetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alors eske kama mama analeta projet yenye naona itafaidika kwa jamaa yote, eske ni mubaya? Tuangalie vile ile kote. Njo ilikuwa epe contribution yangu, na Mungu atusaidie sana kabisa. Hii mafundisho hii inatusaidia sana, inasaidia macouple kukuwa na umoja, ni ya maana sana, na kukuwa na kuchangia mawazo pamoja. Na kitu ingine yenye papa aligusia pale wakati ulimuuliza juu ya kunawa pamoja, bwana, bata wanawake tena pamoja huku juu mabizi, wengine anatumika mchana, mwingine mashifti ziko za mingi sana zenye samwa, ukiona mgongo za mingi za mapapa zishakaota mo makutu juu hakuna wakubashiritazo. Basi ni shida sana. Asante sana kutusemea mapapa.
Mnataka kusiritwa, wapapa ndo mnataka kusiritwa, mama wataji kusiritwa wao.
Nao wanahitaji kushiriki.
Ndio, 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 ndio kabisa.
Alafu ndio ilikuwa epe mawazo yangu.
Mm.
Kwa kweli
Yeah, maswali mazuri hayo.
watu wanapaswa watembee pamoja. Macouple ziko zinakufa sasa zinafika hapa zaidi, si unakuta watu walitoka Muafrike balioanaka hawana hata sahani munyumba, hawana hata kitu, lakini juu batu wameanza gusa pesa ndio inakuwa problem. Ndio unajikuta unajiuliza sasa, bandugu, iko problème gani? Iko problème gani? Hii pesa, hii pesa, hii pesa, pesa, pesa.
Wakati ambapo mnaweza kuendelea ndio wakati mnaanza kuvurugana sasa.
Basi njo wakati sasa mnavurugana. Mungu atusamehe sana.
Huruma sana.
Basi njo ilikuwa mawazo yangu yote kidogo.
Asante.
Bye bye.
Sawa basi, kabumbu kwa mchungaji Pastor Eric.
Ndio, ndio, mimi nashukuru sana Pastor, nashukuru sana Papa Theo.
Swali zako hizo mbili.
Mungu akubariki sana mchungaji kwa maswali ambayo ni hekima sana kabisa. Acha nianzie hapa mwisho mwisho kwenye mzee anamalizia. Ndio, unajua watu wengi huko wanafika hapa walitoka Afrika, ndio uko wazuri, yuko vizuri, bien, Mungu anasaidia na wanawachunga, upendo unaonekana, lakini kufika hapa kugusa pesa banafikia kugabulana. Point ya kwanza kufikia mwile niveau ya kufikia mwile separation, kuachana wala incompréhension ndani ya famille ni bumaskini kwanza. Unajua mtu mwalitoka bumaskini, unaangalia hata maskini na kukula kisi kuna kula, unaona tu huyu ni maskini huyu. Na kufete unakutana maskini ndio anazaa sahani, maskini ndio maana anapakula sahani, maana uko unaangalia sahani ya chakula mpaka unasema hii sahani yote unasema sijaiona hii. Yote tunaitaka. Mtu kuna kula safu kufete mpaka unasema kweli. Sasa kitu ya kwanza sana fika pa Bulaya napenda sasa Ajikokotee sasa ye peke kabumbu pembeni yake, aanze fanya vitu vya vitamubariki yeye, vitamsaidia yeye. Unakutana mwingine anaanza penda aweke sasa franga make kwa sababu iko na hivi, iko na PM wake yeye peke. Njoo kwenye litafuta ingilia pale point. Sasa mzee anatuma anauliza hapa, anasema je, mwanamke hawezi leta naye projet mfoyer? Mwanamke ni msaidizi ya mwanaume. Mwanamke iko na droit ya kuleta projet banaisiege bo na bwanake, kama analeta ya bila unafiki na kwa upendo. Lakini kwa mtu mwingine anakia analeta projet, kumbe wewe unadhania mko unafanya projet yenu, kumbe uko unamfinance yeye sana, projet na simama, anafanya nini? Anakupiga mateki. Tuko tunaona watu mingi kwa nafika hapa banafanya projet ya kuuza nyumba, banafanya projet ya kuuza nyumba, banaanza kuuza nyumba, bwana yuko anatumika, analipa nyumba, analipa nyumba, ni projet balileta bona bibi akikala, bibi akasema tufanye hivi na hivi, tufanye projet ya kujenga nyumba hapa kula, tuuze pale hapa. Ni mawazo ya mzuri, bwana anasema kweli, acha ni support pia mawazo. Anaanza leta ile mawazo, anasaidiana, analeta, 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 analeta. Kukia fika nyumba inatafikia na taisha kwa bakia ma $10,000, $5,000 pale ishe kulipiwa. Mwanamke anaanza incompréhension pale. Bwana anataka kusema tu kidogo, bibi papa anaita polisi. Polisi inakia, oh, njo vile iko niambia taniua. Jo mwanamke hapa kusema afanyie mwanaume tu bongo hapa Bulani 2 minutes. Mzungu anakuwa na imani mwambio mbio ya chongea se atasambisha ni neno tu kidogo. Atafanya atakuwa mzungu sasa ataniua anatosha. Bwana anamtia nje. Bwana anakuwa maibobo kwa kutana papa mingi kwa maibobo hapa nje. Ni kama projet inafika baba video walifanya bakaleta. Mwanamke analeta projet meni mnafiki. Alete projet juu ya kusaidia bwana ama kusaidia jamaa yake, lakini analeta projet juu bwana akweza vile ASR. Bwana akweza kisi OMS ya kumsponsorize. Bwana akweza kisi sponsor mwenye kuna sponsorize ma aba na sponsor kama kanisa kule kwetu Afrika. Sasa bwana nikala na tu ni project bibi analeta. Bibi analeta ile mawazo, bwana na support kisha kesho anakaa mtupa nje. Sasa lakini mwanamke naye kuleta mawazo ndani ya familia, kuleta projet. Hayalomba tu mpaka aende Afrika ndio alete projet, hapana. Joshua tunakuwa tuko Afrika na tulikuwa wote Afrika, tulikuwa tuko na mawazo ya kusema Mungu akinibarikia mimi napata franc. Kila mtu alikuwa anapita Makatwe, kila mtu anapita Magoma kule, kila mtu anapita Bukavu, anapita anasema mimi napenda hii kwa hapa niuza kwa parcelle. Ni projet uko nayo. Mimi napenda hapa nifanye yako hivi, nifanye yako hivi, ni projet. Sasa ukikuya fika huku Bulaya unafika sasa kwenye Mungu anakubarikia na kuwa na mwae. Hautasema kazi mpaka tena uende Afrika ndio upate mawazo mengine. No. Ile mawazo ulikuwa nayo Yesu alikuwa hauna uwezo wa kukusaidia, utaitia mjete tena feni ikuwe mzuri. Lakini projet na mke biko ndo analeta Afrika, akienda tu anakia na mawazo mengine. Ni kusema ni mawazo yenyewe kwao ndio wanapatia juu ya faida ya jamaa yao. Haiko juu ya faida yake yeye na bwana yake, hapana. Lakini juu ya faida ya babake na mama yake, baloko yake, bafaidie, ndio nakutana anakia na ile projet vile. Anaanza fanya vitu bububu, anakia anaambia bwana yake ndio vile tuuze pale. Surtout kwanza nili acha niangazie hapa sana. Surtout ima couple zinaishi, bwana ni Mkongomani, bibi tuseme ni wa Tanzania, ama bibi ni wa Senegalais, bibi ni wa Senegal, bibi kama ni mwingine ile ni Baafrika, lakini bibi balitokea maichi fulani fulani. Ile mafamilia za ile makuple masorte ya vile inakuwaka kila mtu iko nataka akokotee blanketi kwao. Kwa hivyo ufie biko onesha fie, unaona kama ule garso kwao, ule mkongomani mwenendo olewa naye, ule Murundi mwenendo olewa naye, ule Mtanzania mwenendo olewa naye, kwao iko nafanya kakiji iko najenga na wewe funguka macho. Mabunyumba hii masiku mwanamke ndio anajenga kwao. Mungu alikutuma mwile bunyumba juu ufunguke macho na sho tusaidie. Profiter sasa ule bwana ngana franga na ufanye projet. Ndio kutana bibi iko na précipiter bwana. Tujenge tu na shie kwetu. Tujenge tu na shie kwetu Tanzania. Tujenge na shie kwetu Bukavu. Tujenge mu village yetu. Bwana iko na mu village ndafika kama sio gani. Bwana anataleta asema akatala alete mawazo mengine.
Ndio ni projet mzuri kujenga, lakini bibi kwa anafanya ile kitu juu ya kwao bali mprécipiter. Isikuwe tu ile macouple zenye bwana ni Mkongomani, bibi ni wa Tanzania. Hata wale Wakongomani hapa tuko hapo shi peke ya Mkongomani kwa Mkongomani, Tanzania kwa Mtanzania, macouple hapa ziko na maproblème zinayala hapa zinikalia maproblème ya trop. Unakutana bwana iko nafanya maprojet, anaambia bibi, bibi anafanya maprojet, bibi akienda Afrika anakia anarudisha basha mwintoxiquer maneno, anakia anarudia. Nilisema hapa juzi nikapana mfano ya Delila. Delila alikuwa mwanamke mwenye Samson alikuwa anapenda, lakini alikuwa mercenaire ndani ya ile foyer. Alikuwa iko utilisé na Bafilisti juu ya kuya siri ya nguvu ya nini ya Samson.
Na Samson.
Sasa banamuke mingi hapa leo biko banakuya ni ba mercenaire mu macouple. Iko mercenaire mu foyer, wewe unaona kama uko na bibi yako. Kumbe bibi kwa kutafuta siri ya nguvu yako. Maki akumire anakia na mawazo. Tena kia tena kuna kwa banamuke wenyewe. Sirto wanamke balisomaka somaka sana hawa banavala malineti. Banakuwa na maproblème mimi nakuelezea.
Sio anavala malineti.
Banakuwa na malogique ma français mingi mingi. Niko na kupiga bwana français baka bwana netika na kupiga ma vocabulaire manini bwana piga nasikia na tepeta anakuwa obligé to juko ba papa banaonelewa hapo ko ba vie banaikalia banajenga bunyumba kushindano jana ikalia ndio shindana akishitingiza itamtobole kwa yule shindano hivi ba vie banateseka ko babi kwa fama projet kwa foyer mapale yao yenye bwana na kama ni vyabo baba wili, lakini bibi muro yake na kama hii mpango haiko yangu mimi na bwanangu. Ndio kwa kitu ya kwanza ile.
Yangu.
Ndio question ya kwanza ile mzee aliuliza, eske bibi anaweza leta naye projet? Ndio, anaweza leta projet na mnaisupport mwe wawili kama kwa upendo.
Ya pale pale pastor, ningechangia tu kidogo kuongeza kapo kidogo kuhusu kwa hiyo point yenye aliongea ye. Nafikiri mchungaji ile aliongea alionyesha kama tu doke unaongelea banamuke sana. Unajua, katika mi ningependa kusema kwamba katika mawazo ndio sababu watu wako wawili, mko wawili kwa sababu huyu alete wazo na huyu alete wazo, lakini haijamaanisha kwamba wazo likishakuja lazima likubaliwe. Linaweza kuja wazo lakini lisikubaliwe, na wakati katika halikubaliwi haijamaanisha kwamba lazima likubaliwe. Unaona, hapo ndio nasema kwamba kunaweza kuja uhasama kidogo ama vitu za kogotana, kwa sababu mtu anataka par exemple akupatie wazo na anataka lile wazo lifanye kazi mara moja. Unaona, sasa nafikiri pale ndoko ningependa kuonesha ningependa kuuliza kuambia mchungaji kwamba inafika wakati ambapo yeye wakati inafika mwa hiyo point inaweza kuja, inaweza kufika ile point ya kusema kwamba alete project na ile project muiongelee, lakini je, hiyo ndio project mtakuwa mko nayo tu? Nafikiri project inapokuja inapasha ende kwa mstari sasa, kwa sababu kuna zile zingine zinaweza kuwa ziko pale zilitangulia. Lazima kwanza mumalize zile zilikuwa pale mbele, kisha mufuatilie. Na kuna kitu tunaitaga long term na short term projects, unaona? So haiko kwa sababu projet imekuja. Hata mimi kama mwanaume kwa mfano, nijipatie mfano, siwezi kuja tu napita nakuja na projet yenye najua itanimaliza peut-être itanihitaji ma $50,000. Napita nakuja tu nasema mie nataka hii na sina ile $50,000. Sasa mimi nasema okay, bupesa bote buko mkonte nipatie bukote hivi, mimi naanza kutumika sana nifanye hivi, bupesa bote buko konte niende nifanye hii projet. So unaona pale ndakuwa niko naenda kinyume na mwenzetu, unaona.
Okay.
Lakini nikikaa chini nioneshe okay, nimekuja na hii projet. Par exemple, acha niseme nimeenda Afrika, nasema hiyo kule nikuta wenzetu wanaendelea, unaona. Lakini ifo tuangalie na sisi kesho tunaweza fanya kakitu kule, na mimi nakuja na mawazo na tunaikala chini, lakini kuko projet zingine zenye zinakuwa zina permettre projet zingine zifanyike, na kuko projet zingine zinaweza bloquer projet zingine.
Okay.
Sasa ni nyinyi kuangalia na kujua kenye kinaangalia, na especially kama vile mchungaji anasema kuleta projet at the right time, at the right moment, acha niseme vile, unaona, ndio kitu naweza kusema mimi. Kwa mfano tunaenda Afrika tunajenga, hatuendi kuishi Afrika, tunaenda tunajenga ile nyumba, na hapa tuko wapangai, tunahangaika hapa. Sasa tunarudia Afrika, hatujarudi Afrika, lakini tushajenga kule.
Lakini kuna projet ingine inaweza kukufanya upate projet hapa, upate ya hapa na ikupermettre mpaka kule kunyumba unaweza kufanya bado, kwa sababu haina haraka, utaifanya tu polepole. Lakini mi nafikiri pale kumwisho, pasteur, ni kusema kwamba ni question ya kuelewana tu, kuelewa kwamba okay, hii projet nimeidepose mais haikukubaliwa sahihi, lakini tuiweke kumstari nayo ma projet.
Ndio. Ndio, nashukuru sana kwa ile mawazo, lakini nitafuta kuongelea kitu kidogo kuhusu projet. Niseme namna gani? Ndio unaweza enda unakutana na watu wanaendelea, unaleta mawazo isaidie, ni mzuri.
Ndio.
Na banasemaka kuku inakulaka dire na mdomo yake.
Na mdomo yake ndio.
Na kuko wengine na kwa wengine vitu vyenye inabidi tuikale tunayakwa tuko hapa hapa mabulako tulikuya abazungu anytime kwa wakati wowote problème za kulamukia banakurudisha Afrika,
Ndio.
banakwambia tukufunge 30 wala tukurudishe. Sasa niongelewe kufanya projet kwa kusema kweli, kama kuko watu viko kama mtu anaweza kuweko na nisikia sai na yeye mafundisho nakuya ni kupinga roho mbaya ya shetani ambayo iko ndani ya watu.
Ndio.
Sasa ni kusema point fulani fulani hapa zitasaidia sana. Kama unaweza fanya projet mzuri mu maisha, haiko tu hapa hapa Bulaya kwetuko. Fanya kwa projet Afrique. Ju huko hapa Bulaya uko naishi, baki déporter mtu basema na deportaka mtu wanamrudisha Afrika. Banakurudishaka weye, bakisi unaingia mkale ka bureau hivi ka prison, unatoshaka ceinture, unatosha wallet, unatia telefoni chini, unatoka we peke na mikono yako, banakutosha mule maki batakupokeza watoto mwa avion, unaingia bila hata kitu. Unaingia na jinsi unarudia sasa. Kama ulikuwa unafanya projet hapa Bulaya uko unajenga tu, unajenga Bulaya, unajenga Bulaya, unajenga Bulaya, unajenga Bulaya, unakuwa na nyumba mbili tatu au kuanza na kakitu hata ka kioski kule. Ile yote ulifanya hapa Bulaya bana bi confisquer, bana bi escroc, bange bazungu ni ba escroc. Bana bi escroquer vyote, bana bikamata, bana bi confisquer, ndio bana bita materme ya huko ya materme ni ba escroc, bana bi escroquer vyote. Unarudia sasa Afrika, unafikia motel, unaweza pigia marafiki masimu. Wewe narudia, jo vile sasa ulikawia Bulaya uko na mafrango kwa sababu projet Afrika, unasema ujenge Bulaya tu. Fanya projet Afrika itasaidia. Na point nyingine mchungaji alisema sasa mimi nagusia bana, mimi napiga banamuke vita sana. Unajua banamuke ndio banakuwaka njia mojawapo yenye iko rahisi sana ya mulango ya probleme kuingia mfoaye. Niseme nini? Ukiangalia katika kitabu ya Mwanzo, maandiko yanasema Adamu aliishi na maagizo Mungu alipatiaka Adamu, sikule hii tunda. Adamu aliishi mule mpaka shetani anatafuta kuya jaribu Adamu. Nakutana kile Adamu iko nao mpaka shetani anaogopa. Lakini sasa shetani aliikala kaona Eva anakuya, akakuwa obligé afanye nini? Apitie sasa ku Eva, amuintoxikia maneno amujaribia kule mpaka Mungu naye anashangaa. Ukisoma Biblia mzuri utasikia Mwanzo sura yake ya 3, Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 13 utasoma pale sasa, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hii ulioifanya? Unasikia? Maana na Mungu maana mwanamke ndio alitia mwanaume, maana mwanamke ndio alitumaka Adamu na Mungu wanakorogana. Yaani presence ya mwanamke ingekuwaka kama Adamu angebakiaka iko anafanya nini? Angetembea mzuri. Sasa kama tunasema tunafundisha tunasema tunatake ba mama. Baba na biko na pare hapo pia nabo yenye nabo banakuwaka nao banakuwa nao, lakini banoma bakuona probleme sana mafoyer sasa banamuke. Je probleme zote zinatokeaka munyumba ni ba mama ndio wanazileta. Baba wanaletaka bule bwana kwetu na bule matabia ba buchoyo, papa ni mchoyo, papa make vie kutosha lare make ni iko na makalikili ya tro, ba vie banakuwa tu bachoyo bachoyo mwe.
Hesabu nyingi sana.
Na hesabu za tro sana vie ni mchoyo make kuna kutana ke vie kuna na makalikili zimwe za tro sana. Meme mere yeye tu hata nijikulia yangu. Tusije tuko tumika tutalipa tutakufa yetu tutazipata kama mtu anakula njoki yake.
Kesho nakufa.
Sasa baba naye anashinda, baba naye anashindwa kama fae aenda afe nini anatana akatalia bibi yake anashindwa katala. Tena banamuke problem iko na kwa no masiku ima group ya WhatsApp biko ngia ma group mwaza ma WhatsApp ma group ya ma WhatsApp hii. Mule ma group ya ma WhatsApp iko wanaingia mule iko natuma unakutana mama yuko mule kumi iko naosha manguo, anaosha maviatu, anaosha manini. Njoo anakaa anaita kwa bibi ya fulani mu inbox. Mama, ushaona maarifa ilitokea? Ushaona? Ona kama viatu nilikia mama, ona mama, ona shenete mama.
Niko naosha kama 3500, lakini unipatie 2500 uiweke. Bibi anaangalia hii sheneta ya toka ya kwa mtu mwingine. Bibi yule kwenda kukamata makuta. Anakamata na anauza lolo shenete. Mama, angalia mavitu njoo mabiona maviatu na masipere mama, angalia tu peke. Anamwonyesha mavideo, anamtumia mafoto. Mama naye naangalia naangalia. Tena ambaye na hii manguo kuna zishone masiku, mamodele njoo anamtumia na mamodele. Mama naye akamata anaangalia mamodele. Ma, njoo kuna jenga mnachana kaliua hapa yeye akikucheka ka fleur hapo utapendeza. Tena sio kwa mwekunda mama. Kamata na kama mafuta kapagala katakuangalia ile. Basi unakutana mama anakia kongola anakia leta UPS anakia mletea inakia mletea mizigo. Sasa anakia kudeposer mizigo bitu ya $3000 ya deni. Bien yeta alivitosha kule magrupe ba WhatsApp, kule magrupe ba WhatsApp ba ndingi amo bule ba inbox. Grupe ba WhatsApp ndio ziko mzuri zinasaidia ba mama mingi, lakini za mingi sana ziko milango ya kuleta madeni mfuae. Madeni zinaingia mafuae za mingi hapa na watu mingi kwa natumika, ndiko wanatumikia ndio madeni. Unakutana mwanamke kazi yake projet yake ni ya kulipa ndio madeni, hana projet ya kuleta maendeleo nini mfuae. Yeye kutu naikalia kulipa ndio madeni, analipa mashenete, anamaliza talipa vikwembe bingine vinakuya. Unakutana machumba ya mama munaela vikwembe vya haya shoneshaka, munaela maviatu zenye havalake, munaela manguo zingine za sema sitavale manguo siilipa. Sasa uirudishe basi. Sasa unakutana sasa bwana kwa anatumika frango tu inaingia, bibi naye anatumika frango tu inaingia. Unakutana bwana haone makuta ya bibi, kumbe bibi anakamataka franga zanapokeaka zote, analipa nje madeni. Sasa bwana ndio anamenyeka na kulipa moto, alipe nyumba, alipe nini. Sasa bibi eza si alipa deni ya watu, si alipa deni ya watu. Isisa dolari ya watu nafaa nitume. Sheke inaingia tu, mama anatuma kwa makuta ya watu, anazikasha hapo. Sasa hakuna maendeleo mwele fo. Ndio maana mama ndio banakuwa problematike mu mafoyer. Ba mama ndio banakuwa milango ya majaribu yote inaingilia mu nyumba. Juu mwanamke akisimama na akili ya kujenga munyumba hawezi fanya kitu kinyawambi bwanako. Na ukamata deni, na ukamata hata deni. Unapaswa asosie bwanako. Unaangalia kwa bwanangu, uko na unauliza bwanako, uko na mpango gani? Bwana akwambia kusema kweli franga. Shuko na kwanza mtu anapokea franga na tena ziko tu munyumba zife kitu.
Ndio, ndio, hiyo ni kweli.
Basi unaonekana unaona mama unaonekana sio unaambia bwana. Sasa kwa kusema kweli niko na lazima sheria wangu angalia kama manguo. Njoo nikwambia kama samu kwa mkitendo ya ndoa pale. Baba angalia kwanza, unaona manguo zilikuwa njoo hizo na tuwe peke. Bwana anaangalia njoo kwa shanga ngapi ngapi. Atona piga bwana lufove la franga pata hapa. Ah, zile zote na wewe zile zote. Unakutana bwana tena kamata basi. Meshuni muuliza kwanza, haiko surprise. Haiko surprise kwa mwanamke mimi kwa kiacho mkia tu bwana surprise hojo vile niko na mavitu ya watu nikamata ya kama ya $600. Bako nakutana watu wengine wanaweza kupigia ndiko kutafuta kwa WhatsApp kwa Facebook unapata bwana anaweza mpigia simu. Alo papa, jambo sana jambo. Njoo vile nitafuta kwambia bibi yako iko ni kwepe siku. Haiko kamata simu yangu. Ni problème gani?
Iko na deni yangu.
Iko na deni yangu, deni ngapi mama? Inakuwa $800 hii nimtumia sakoshi mwevu na monana ya jaune. Usha ndio mimi na monana ya jaune. Ni wewe nele viatu ne. Bwana nikana tena mabitu kwa mpale ya deni. Bibi nana kwa kwanza kudomo ku Facebook kuingia. Nikome anala chama koma. Kwanza ita bwana watu vya madeni sitakulipaka. Sasa unakutana sasa madeni banamuke kwa leta akoza ta projet maendeleo mu foyer, iko ndio leta projet ya madeni mu foyer. Unasikia? Sasa point nyingine mama mchungaji alifundisha hapa, anasema wa mama wengi wako nalipisha kisasi. Ile mimi napaswa kusema mnamna gani? Wamama wanalipisha kisasi msanse gani? Kuko babwana mingi walikuwa naishi na babibi yao Afrika, anatendeaka bibi yake matendo mwa mbaya, anafanyia bibi yake maerede za tro, bibi anawekaka. Bibi anawekaka tu, bibi ananyamazake kwa na mkalikile kwa vigile bonake. Bibi anasikia dossier na kuya banaleta visa inachomokea, bibi anaikana anasema okay, hapa sasa ndisi tunaenda kule Ulaya. Acha sasa nioneshe sasa huyu bwana kama ni nani sasa na mimi. Si alikuwa ananionea? Acha sasa na mimi nimuoneshe. Ndio kisa kutana sasa bibi sana kisa fika hapa Ulaya, anaanza lipisha kisasi ya vile vile yake mwana alikuwa anamfanyizia Afrika. Ndio maana baba mingi vya mngali kule kwetu Afrika mjizari sana, muishi na mabibi yenu mzuri. Juu kule kwenye ungana naishi huko na ile mwaya ya kumtombokea, na akifanya error unaweza hata mchamsha kidogo, jua papa mingi ungana chamsha wapi, lakini huko soma kia bibi anaongea ana kama hautamchamsha huko Ulaya. Atakutendea kitendo mpaka hapo unasema ichamushe, utachamsha nakwambia pima koko mwanaume mio ni gusa gusa gusa.
Sabana naanza juza ni sa, ile ndio mtana mwanamke mingi walipisha kisasi par rapport na mapase yenye balozeshi na babwanabo kule Afrika. Sasa bwana alidetournaka franga yenye bibi alikiana shuko, mwanamke mingi alikiana olewa na iko na moyo yake bwana kakule.